Kwa wale ambao wanachukia Raila, ambao wanajifanya wanapenda Raila, kwa wale ambayo wapendi Raila, wanajifanya wanampenda. Unaona, 2002 hiyo ni wakati wa Kalonzo na Raila walikuwa rafiki. Ni mwaka ngapi sahii? 22. Sawa. Years. Wewe kijana unajiita Gen Z, bado hujazaliwa, au umezaliwa kuna mwaka 2, au umezaliwa kuna mwaka 1, au umezaliwa kuna mwaka 5, au kuna mwaka 10, hata hujaanza kupiga kura, hata hujaanza kupiga kura. So unakuja today tutawaambia bila Raila ni mbaya kwa Kalonzo, unatuambia bila Raila amepanga magoons, kwa sababu nyinyi unataka mtu wa kusupport. Hauna supporter, hauna msimamo, hauna leader, hauna plan, hauna move. Majenzi, niliwaambia ulianza kuchokoza Raila kwa Twitter. Bila Raila Amolo Odinga aliweka comment yake, amesema we need dialogue. Ulianza kumtweet pale vibaya kwa Twitter, tukawauona ukakula. Sasa tena mmirudi na hii mpango, narudia, inaweza kuwa ni serikali imepanga, au inaweza kuwa ni watu wa Gen Z imepanga goons zao ili Raila na Kalonzo wakosane masapota zao. Au inaweza kuwa magoons imetengenezwa ili Raila na Kalonzo wakosane. Inaitwanga kitu inaitanga divide and rule, gawa na uongoze. Ndio hii anafanya, ndio hii inafanyika sasa hivi. So watazimio think twice. Lakini wale ambao wanajiita Gen Z, quick judgment wacheni. Umelalamika, umeblame Raila kwa vitu hapa, umeblame Raila. Kwani Raila ni kiongozi wenyu? Who's Raila to you? These people blaming Raila sahi, the same same people walipigia Ruto kura. The same same people walikuwa naimba na bottom up. The same same people walikuwa naimba hustle movement. The same same people. Una blame Raila kwa sababu ya hivi. Kwa sababu umeona hiyo matokeo imetokea hapo, ndio unamblame. Hauna proof zote, hauna evidence yote ya kuonyesha ni baba. Hata kama unachukia mtu, kuna vitu zingine lazima ufanye uchunguzi kwanza. Gen Z people, wakati Raila Amolo Odinga alikuwa anakutana na Kalonzo, nyinyi wote hata mimba zenyu bado. Wacheni mchezo yenu. Tumewaona ya kutosha, tumeongea juu yenu ya kutosha. Tumeongea, hapana. Hapana. Hani watu ambao unasikiza hapo kwa TikTok, au watu ambao unasikiza kwa mambo yenu na kina Miguna Miguna, Jimmy Wanjigi. Na hao ndio support Ruto. Hani sasa watu wote walikuwa na support Ruto ndio against Ruto. Watu ambao walikuwa na against Ruto ndio sasa na support Ruto. Vitu uchenjako. Vitu uchenjako. Lakini nyinyi mmekuja sana vijana.